Kama taarifa hizi ni za kweli, hizi ninazoziona hapa za kuhusiana na huyu anayejiita Nabii Bashando, si Mtume Bashando, si Nabii Bashando. Mimi ninachoweza kusema ni hiki kwamba yawezekana kuna mtu anaweza kaa anasema, kwani wewe kuna ulazima mpaka na wewe ungeliongelea? Kuna ulazima mpaka usidili tu na mambo yako? Mimi nisemacho ni kwamba kwa kadi upumbavu unavyozidi kuwa na sauti, basi hekima huonekana sio hekima. Mimi nisemacho ni kwamba hiki unachokifanya kama ni cha kweli Bashando, kama ni kweli unachokifanya hiki, unaombea ugomvi si wa Mbosso na Diamond, si hii lo si inaitwa si ndo lo si ya mafarakano, si ugomvi si yasiwepo katikati yao. Swali la kujiuliza, unawaombea wakiwa kwenye wakati gani? Wakiwa wamefanya nini? Wakiwa wanawajibika na nini? Mimi nijuacho kwa ushahidi wa maandiko, Biblia inasema hapana amani kwa watu wabaya. Pengine nianze kwa kusoma maandiko hayo katika kitabu cha Isaya hapa, kusomea hapa Isaya 57 mstari wa 20, anasema hivi: bali wabaya wamefanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Unajua kuna baadhi ya vitu vingine wacha Mungu au watu wa Mungu tukivinyamazia vinaonekanaga kama ni hekima, lakini kumbe ni upumbavu au ni jambo la kipumbavu sana. Na mimi nachosema, kama ni kweli maombi maalum yanafanyika kwa ajili si ya Mbosso na Diamond, Bashando si ndo anayafanya, kama ni ya kweli, basi nikwambie, acheni kucheza na jina la Bwana, acheni kucheza na ufalme wa Mungu, acheni kuchezea ufalme wa Mungu. Nisemaye hapa, nasema we kama nani? Unajua mimi nachoweza kusema ni kwamba kuna wakati mambo haya yalikosekana watu wa kuyakemea, wa kuyaweka sawa. Ndio maana pengine upumbavu umekuwa na nguvu sana, au mambo ya kipumbavu yamekuwa na nguvu sana. Imefika hatua mimi naongea hapa, inawezekana ukasema we kama nani? Mimi naongea kama mwana wa Mungu, naongea kama mtu wa Mungu au kama mtoto wa Mungu. Na mtoto hawezi akaa naona kwenye upande wa familia yao baba yake anadharauliwa, baba yake anatumiwa au jina la baba yake linatumiwa hovyo, alafu mtoto unakuwa unaendelea tu kunyamaza kimya. Upumbavu lazima ukemewe. Ukisipokemewa unaanza kuonekana kana kwamba ni hekima. Huu ni upumbavu, mimi nakwambia Bashando, ni upumbavu. Yaani hata kama utaungwa mkono na watu wengi ni upumbavu. Imeandikwa, msilitaje jina la Bwana Mungu wenu bure. Kwa nisome nayo maandiko hayo. Kitabu cha Kutoka hapa, Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 7. Anasema usilitaje jina la Bwana, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata mhesabia kuwa hana hatia mtu atakayelitaja jina lake bure. Mimi nachoweza sema, iwe pengine sio Mungu huyu wa Biblia hii, sio Mungu wa Biblia, lakini kama ni Mungu wa Biblia hii, wewe ndio unasema tunaomba Mbosso na Diamond si pasiwepo na mafarakano kati yao. Ikiwa kama ni Mungu wa Biblia hii, basi mimi nakwambia unafanya upumbavu. Munalitumia jina la Bwana kwa ujinga na upumbavu ambao pengine umekosa mtu wa kuukemea. Na ndio maana Yesu alipokuja ilibidi, ililazimika aanze kung'oa, aanze kuharibu kila vitu ambavyo vilikuwa vimepandikizwa vya kishetani na mnaoitwa wahubiri. Some hapa hata Yeremia alipokuwa ameanza ubiri alikutana na upumbavu na wendawazimu ulikuwa wakifanya na wahubiri walikuwa wanaonekana kama kina Bashando. Sababu wakati mwingine hawa hata wakianza kuongea pumba zitaanza kuonekana ndo watumishi hawa, watumishi wa Mungu, kumbe ni pumba tu. Hakuna utumishi wa dizeni. Hakuna mahali popote kwenye Biblia mcha Mungu alikuwa anawaombea watu wabaya mema zaidi, aliwaonya na kuwaambia kwamba waache nini, washike nini, waache kutenda mabaya kwa kiwango gani, ndipo watapata mema. Ndio ilikuwa kazi ya watu wa Mungu.
Nikusomea hapa mahali pengine katika Yeremia, uone hapa Yeremia alipoanza ubiri, alikuwa anafanya nini? Lakini pia utamwona na Yesu aliwaambia kila pando silolipanda babangu wa mbinguni litang'olewa. Mmeonekana ni watumishi kwa siku nyingi, ndio maana mnafanya uchawa, mnakuwa kwa sehemu kubwa, wakati wengine wanalia kuhusiana na mabaya yanayokuwa yanaendelea katikati ya nchi, watu wanatekwa, nyinyi mnaombea, mnasema tunaombea amani, tunaombea rais wetu hazidi kuta. Mnafanya ujinga na uchawa, na waambie yana malipo haya mnayofanya haya. Vinginevyo labda mujirekebishe, mutubu na kuyaacha haya. Lakini kama mtaendelea kusimama na haya, nawaambia yana hukumu yake. Na kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni lazima wakati mwingine tuling'oe, na hapa nipo tunang'oa, ili lengo hasa kile cha Mungu kijulikane ni cha Mungu, na kilicho cha waovu kijulikane kwamba hii ni njia isiyo ya halali, hii ni njia ya uovu, hii ni njia mbaya. Nisome ya maandiko haya katika kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari nianzie mstari tu wa 9, asema ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme na ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Nisome tena mstari wa 18, hiyo hiyo Yeremia 1:18, anasema hivi maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote na juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake wa juu na juu ya makuhani wake na juu ya watu wote wa nchi, juu ya makuhani wake, ili kufanya kung'oa, kubomoa, kuharibu hivi ambavyo vimepandikizwa sasa. Yaani kila kitu ni kuombea. Nawezekana ikawa mnatafuta kiki, mnatafuta ulaji, upumbavu tu, mnatafuta kiki kama ni ya kweli haya. Mnafanya ujinga na upumbavu, na mwisho wa siku inaweza kuonekana ndo Ukristo huu, ndo uchungaji, yani ndo uchungaji, ndo utumishi huu. Hamuonyi mabaya yanayokuwa yanafanywa na watu waovu. Kazi ni kuombea tu, kuombea tu, na mwisho wa siku sasa imekuwa inaonekana kama Ukristo ndo hivi. Ndo mwisho wa siku nimesema hekima ikinyamaza kimya, basi upumbavu unaanza kuonekana kama ndo fashion, ndo hekima, lakini kumbe upumbavu ni upumbavu tu. Hata kama ukasifiwa na watu wote, hata kama ukapongezwa na watu wengi, upumbavu ni upumbavu. Soma andiko mahali pengine hapa, Mathayo 15 mstari wa 10, anasema hivi, akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfano, sicho kimwingiacho kinywani kimtoacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno hili walichukizwa? Akajibu akisema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa, litang'olewa. Akaendelea akasema, waacheni hao ni vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, kwa sababu Mafarisayo walikuwa wamepandikiza watu fahamu za kipumbavu na za kijinga. Ndio mwisho wa siku, wakati anajaribu kusema kwamba haya hayataki kuwa hivi, wanafunzi waambia, wakati unafundisha vile Mafarisayo walichukia. Chukieni kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Mnafundisha upumbavu na upotovu ambao kwa sababu kubwa umeonekana kama ndo hekima, ndo utumishi, ndo uchungaji. Kwa sasa ndo hiyo kilicho sasa hivi kwamba hata kama mabaya yakifanyika, nyie ombea. Chochote kimefanyika, ombea. Imeandikwa kweli, adumue kutenda dhambi muombe. Muombe. Kwanza hata hawa kina Mbosso, hawa kina Sia, kina Diamond wameokoka. Sijakusomea maandiko yanasema waovu ni kama bahari iliyochafuka, hawatulii, au ni lazima ndo mishahara yao, ndo malupulupu yao, ndo inabidi mpaka wagombane, wapaluane. Ingebidi labda ningeona unatoa ushauri mzuri ukisema kwamba jamani, acheni kuimba minyimbo ya kuhamasisha zinaa, pengine ndo taifa letu linaweza likawa na maadili, lakini unakuja na waombea waache mafarakano. Upumbavu kama huu. Hivi, yaani mimi najioji hivi ndo watumishi hao na ndo wanaojitokeza wanakuwa wanaongea mtumishi fulani amuonya Mbarikiwa Mwakipesile. Upumbavu.
Ndio mtumishi huyu, ndio utumishi huyu. Ndio maana Yesu alikuwa anasema walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, mahali fulani kwa kitabu kile cha Yohana 10 pale 1. Haya, walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Yaani mmetangulia, mmepotosha fahamu za watu, mmewapotosha tu watu, mmekaa sasa utumishi ni kuwa tu ni lijitu fulani ambao tu ni kiki tu kutafuta, ni kupongeza tu waovu na kuwaombea tu, hata kama waendelea kuzini, wanadanga, wanaiba, wanalewa, wanaua, wanatapeli, wanateka watu, ni kuwaombea tu ili wakafanikiwe, ili waendelee kudanga zaidi, waendelee na kuiba zaidi na kuteka watu na kuua watu na kutukana watu na kuimba minyimbo ya mizinaa, kusababisha taifa letu sasa hivi, taifa la Tanzania imekuwa ni zinaa, zinaa, zinaa tu kila kona. Kwa ajili yao mnaacha kuwaonya waache hayo matakataka ya design hiyo, ni kuwaombea tu, tunamwombea, tunawaombea hawa wawe na amani na ama kweli hekima ikiendelea kunyamaza, upumbavu unashabikiwa sana. Naishia kwa kusema ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema tengenezeni njia Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayepatwa lolote apate kutimiza wajibu wake angali akiwa bado yuko duniani. Tazama, Mungu mlipa wa haki wa kila mtu yu aja na malipo. Na hii ndiyo maana neno Maranatha. Amen.